Kwenu. Yaani kuna vitu ambavyo ukifikiria wewe mwenyewe kibinadamu unaona ni kama unaviweza, lakini vione ya kwamba siwezi. Maanake hata mtoto mdogo akiwa mgongoni hupewa kitu na mamake. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sasa wacha nijishushe kama mtoto mdogo ili nienende sawasawa na vile Mungu anavyoniagiza, akanilishe mwenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ndio tunaendelea.
Na mwenye kuongoza kama yule atumikaye.
Hata kama kuna mahali unaongoza kitu fulani, Bwana Yesu asifiwe, lakini ujue ya kwamba yuko anayenitumia.
Amen. Amen. Maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikaye?
Bwana Yesu asifiwe. Ni yule aliyekaa katika chakula ama ni yule atumikaye? Tunajua ya kwamba ni yule atumikaye, na hakuna anayetumika zaidi kama Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho wa Mungu hutumika sana katika maisha yako. Roho wa Mungu hutumika sana katika vita vyako, maana yeye ndio. Haleluya! Hata mimi sio vile ambavyo unavyonifikiria, hapana. Wewe niamini mimi kwa sababu nakuhubiria msaidizi anayeenda kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ikawa John amekaa na wewe chakulani, lakini amini kile kinachotoka kwa John. Bwana Yesu asifiwe. Usimwamini mwili wa John, amini ile roho inayotumika kwa John, maana atakutumania msaidizi aende asaidie maisha yako, aende asaidie kila kitu unachokitamani katika maisha yako huko, lakini roho atakuwa na wewe. Amen. Endelea.
Si, lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye.
Maana Mungu alikuwa anajizungumzia pale ya kwamba mimi ndiye ambaye natumika kwa kila jambo. Mahali unapoingia na kuangalia, mahali unalofanya na kuangalia, hata maadui zako naangalia, lakini kuna silaha zinarushwa kwako na mimi ndo ambaye ninazikinga. Sio huyo pasta, hapana. Pasta anatumika kwangu, lakini mimi ndo nayekinga silaha zako, mimi ndo nayelisha mwili wako, mimi ndo nayeficha mwili wako, mimi ndo ninayekupigania. Haleluya. Kwa maana wakina Petro walikuwa waoga waoga, lakini ikawa wanatuma injili kila mahali. Sio nyinyi ambao mnaenda kutumika, yule Roho wa Mungu atakayemweka ndani yenu ndio anaenda kutumika. Usijali adui, usijali wadui, usijali wachawi, usijali watu wanaorusha mawe. Wewe jua Mungu yuko pamoja na wewe. Jua hata kama kuna watu watakuwekea vikwazo, Yesu atakuwekea kikazo. Yesu amekwambia ni mwanangu na ninakupenda na ninatuma usaidizi kuja kukusaidia wewe. Amen. Haleluya. Endelea.
Nanyi ninyi mliodumu pamoja nami
Nami ninyi mliodumu pamoja nami ndiye
katika majaribu yangu.
katika majaribu. Yaani kuna kipindi ulipitia, kuna mateso ulipitia, kuna maneno uliongelewa, na yeye ndo ananipigania. Hata kama wanasema wanajua mlidumu pamoja nami katika majaribu yako, Mungu anakuangalia, Mungu anakuangalia.
Amen.
Usimwache, maana yeye hatakuacha. Nakwambia anakupenda sana hata kuliko pasta wako.
Amen.
Amen. Maana nyinyi muliteseka pamoja nami wakati uliponikubali, shida ziliingia kwa nyumba yako, mpaka wakaambiwa ya kwamba ulikuwa umejifanya umeokoka, lakini Yesu anasema niko ndani ya mwili wake, ninamwangalia kama ataniacha, ninamwangalia kama atanikataa katika hizi shida alizo nazo. Lakini ulisema mimi Yesu, vile nilivyokukubali sitakuacha hata kama watanisema, sitakuacha kama nina njaa, sitakuacha kama ya kwamba mimi na Yesu, na mimi nina Yesu, nikujua maisha yangu yanaenda kubadilika, nikujua maisha yangu yanaenda kubadilika. Siangalii ya pesa, siangalii mateso ya leo, siangalii shida za leo. Kuna mahali ananipeleka, kuna mahali ananipeleka, na mimi ninakwambia mwanangu, hayo mateso yote umepitia, shida zote umepitia, unayemtafuta leo, uliyefanya umekuja hapa, ataenda kukutetea hata kama Shida zikakuinukia, majaribu yakakuinukia, ili Yesu aone, mwanangu, utateseka na mimi, utaniacha, utanikubalia, ama utaona jaribu ukujitenge. Amen. Sikia, lakini kile kinachotumika na John kakakwiki kikakusaidia. Lisa mama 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 Lisa John hajakuumba. John aliumbwa kama vile wewe ulivyoumbwa, lakini anatumika na Roho. Sasa kile kinachotumika ndicho kitakachoenda kukusaidia, ndicho kitakachoenda kukuokoa, ndicho kitakachoenda kukuinua, ndicho kitakachoenda kukupigania. Amini hilo neno mwanangu, maana hata katika shida zako unateseka ukisema Yesu ni Bwana, unahangaika ukisema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Unagonjeka unasema hata liwalo Baba, kama umenipangia kufa wacha nikufe kwako, sitaenda kwa mganga. Ni utasa huu, sitaenda kwa mganga nitafuta watoto. Ninajua watoto wanatoka kwako. Ni kazi, najua Baba utanibariki na kazi. Ni ndoa yangu, maana umenileta kwa huyu mwanamume. Utanipatia imani tu, utanipatia imani. Kile cha mpango wa Mungu hakuna mwanadamu anaweza kukitambua. Na vile Baba ulipanga niokoke na ukasema moyo wangu ukubalike kwako, basi hata kama nitapitia njia gani Baba yangu, maana ahadi yako ni ya kweli. Nitabaki na wewe Baba, hata yana hata waseme, hata niinukiwe na majomba, hata niinukiwe na wazazi, hata niinukiwe na ndugu zangu, nitabaki na wewe Baba. Najua utanishika mkono. Hola baba baba. Kuna mtu hapa ambaye ameteseka sana. Kuna mtu hapa ambaye amehangaika sana na yuko katika wokovu, naye Mungu anamnenea leo, kwa sababu umeteseka na mimi, kwa sababu umeteseka na mimi, kwa sababu umeteseka na mimi, wala hutaniacha Mungu wangu, wala hutaniacha mtoto wangu. Nakwambia mwanangu, mateso yako nimeyaona, maana nilikuwa ndani ya moyo wako, maana nilikuwa ndani ya mwili wako, ulikuwa pamoja na mimi. Nimeona kila kitu chako, nimeona shida yako, nimeona uvumilivu wako, nimeona kila kitu. Hakuna ajuaye moyo wako kama yule uliyemkubali ukasema, ee Bwana Yesu, kuanzia leo ninaokoka. Yesu akaingia ndani ya moyo wako, naye Yesu akajua ya kwamba vile nilivyoingia hapa, chochote ambacho kinaendelea nitakuwa pamoja naye, na kama amenikubali kweli, nitajua hadi mwisho wake, na kama amenikubali kweli, nitajua hata hiyo majaribu yatakayokuja na watesi wake, nitawaangalia, maana atakuwa hajanikana, alinikubali maisha yangu. Na mimi ninasema ya kwamba kama ulimkubali Yesu, hata umepitia kwa shida, unaenda kuokolewa. Sema Jesus, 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 Jesus. Ndio maana nimesema nataka roho ya kuchangamka, nataka roho ya kuchangamka, ili Bwana yule ambaye uliteseka naye katika shida, katika dhiki, akachangamsha moyo wako, akachangamsha maisha yako, yasibaki kama vile ulikuwa na huzuni, yasibaki kama vile ulikuwa unalia, yasibaki wakati ule ulikuwa unatoka machozi. Si wakati wa kutoka machozi tena, maana Mungu uliyeteseka naye anaenda kufuta chozi lako, anaenda kufuta kilio chako. Sio wakati wa machozi tena, sio wakati wa kilio tena, sio wakati wa machozi tena, sio wakati wa kulia tena, sio wakati wa kunyanyaswa, bali ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa kuinuliwa. Aya. Umesomesha watoto kwa shida, umekuwa ukihangaika, lakini unasema Yesu ni Bwana. Umefukuzwa hata na mume pengine, umeteseka na magonjwa, watoto wako hata ulikuwa unasema sijui nitawaweka wapi. Lika mama masanda, Yesu anakuzungumzia maana anakupenda. Ingekuwa Yesu akupenda, singekutolea neno kama hili. Ninakwambia Yesu anakupenda wewe, ninakwambia Yesu anakupenda. Mtu aliyedharau ujana wako ataheshimu uzee wako, aliyedharau ujana wako ataheshimu uzee wako, ataheshimu uzee wako, maana ulikuwa na Mungu naye Mungu Walicheza na ujana wako, walikamata mambo yako, lakini ukasema wacha niokoke. Na ulipookoka ukasema shida ndio hizi, na Yesu akawa alikuwa ndani ya moyo wako, ukateseka pamoja na yeye, ukahangaika pamoja na yeye, ukalia pamoja na yeye. Ikafika wakati Yesu mwenyewe akasema imetosha, nimeona kilio chako, nimeona shida zako. Ulikuwa na moyo wa kuvumilia, ulikuwa na moyo wa kuvumilia ili ungoje ufalme wangu, ulikuwa na moyo wa kuvumilia ili ungoje miujiza yangu, ulikuwa moyo wa kuvumilia ili niweze kukupigania. Ni wakati wa leo, ni wakati wa leo. Sema leo, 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 leo. Yesu ananena na wewe. Amini ya kwamba babako anakupenda sana. Sikia andiko likiendelea, sikia andiko tu likiendelea. Bondesha moyo wako na pokea hilo neno likaingie na nguvu sana ndani ya mwili wako. Soma.
Nami nawawekea ninyi ufalme.
Bwana Yesu asifiwe. Rita na mokuya la Mathayo, nami ninawawekea. Maana ulikuwa unateseka sana, sasa nakuletea ufalme, na ufalme ni kitu cha kuheshimiwa, na ufalme ni kitu cha kuheshimiwa. Na kuwekea meza ya kuheshimiwa. Yale waliokuwa wakikutesa leo nakuletea meza, leo nakuletea ufalme ndani ya maisha yako, ndani ya mwili wako. Naweka ufalme, naweka ufalme. Watakuita mfalme, watakuita, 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 watakuita. Unawekewa ufalme. Lika mama mateso, hakuna kuwekewa magonjwa. Unaletewa ufalme, unaletewa ufalme, unaletewa ufalme, unaletewa ufalme. Pokea nguvu zako, pokea miujiza, pokea neema, pokea baraka, pokea ufalme wako, pokea, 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 pokea. Na kuwekea ufalme, maana nimeona ukiteseka na mimi haukuniacha. Watu walikuja madharau, watu walikuja wakakusema, watu walikuja wakakuponda, oh. Watu wakakusema vibaya, watu wakakusema, lakini unasema Yesu ni Bwana. Kwani wewe unafikiri unasema Yesu ni kwa maisha yako? Yesu lazima awe na kitu kwa maisha yako. Anakuletea ufalme, anakuletea ufalme. Usiangalie shida ulizoziona jana. Mungu anabadilisha, Mungu anabadilisha, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha yale shida zako, mateso yako waliokuwa ukilia, waliokuwa ukihangaika, unaletewa ufalme, ufalme, ufalme. Kwa maana uliteseka pamoja nami, ulidharauliwa, ukaonekana una maana, unaitwa mjinga, unasema mswera, Yesu yuko. Kila siku unasema namwachia Mungu tu. Kila siku unasema Baba ndo anajua. Unaposikia vikwazo, Mungu atanipigania. Unapokaa kwa shida unasema Mungu atanipigania. Basi hata Mungu wako naye anakwambia leo, kwa sababu umevumilia kwa shida. Nami kwa nyumba yako sitaleta shida tena, ninaleta ufalme, ninaleta baraka, naleta ufalme, naleta baraka, naleta ufalme, naleta baraka, naleta ufalme, naleta baraka, naleta ufalme, naleta baraka, naleta chote kile unachohitaji. Maana ulikuwa ukiniomba, ulikuwa ukinililia, na nimesikia, na ukateseka, ukawa pamoja na mimi. Si kwamba nilikuwa sisikie, nilikuwa ninahitaji uvumilivu wa moyo wako, nami nimeuona, Kuheshimiwa. Mfalme ni maisha ya kuheshimiwa. Mahali unapokaa mfalme lazima kuwe na ulinzi. Mahali panapokaa mfalme lazima kuwe na chakula, kuwe na mavazi, kuwe na kila kitu. Unaletewa. Maana Mungu ameona uvumilivu wako. Sema, Yesu aliniambia atanitia nguvu.
Amen.
Ila yako hizi shida anazopitia yakombe, lakini Mungu alitaka kujua je, utateseka na yeye ili aje akuokoe wakati wa shida zako. Nimekwambia Mungu ananena na wewe face to face. Ni vile wewe haujui, lakini yuko hapa kwa ajili yako, na ndio maana anazungumza mambo ambayo uliyapitia na unapitia. Roho wa Mungu anakushughulikia, si ati haoni, anaona na anajua kila unachopitia, zile shida zako, zile njia zako, yale yote uliyopitia, ili uelezewe vile Mungu anakutayarisha.
Amen. Nami nawawekea nyinyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Nawawekea ufalme, nawawekea nini ufalme? Kama vile Baba yangu alivyoniwekea ufalme, mupate kula na kunywa. Kwa maana mfalme ukiletwa kwa nyumba yako, hakuna shida tena, hakuna mahangaiko tena, hakuna mateso tena, hakuna magonjwa tena. Mwambie Yesu, nakupenda Baba. Kama umeona mateso, ninakupenda na kuabudu leo. Ni kama Musa. Umeonekana mama, umeonekana mzee, umeonekana, umeonekana. Na ameona shida, ameona mahangaiko, ameona shida zako, ameona mahangaiko yako. Still bado endelea kumwabudu huyu Mungu wakati wa shida, watoto shida, we mwenyewe shida, kwa nyumba shida, kijana maisha yake shida, lakini unasema Yesu ni Bwana. Mpaka unaenda magotini, Baba nipiganie tu.
Unateseka ukiwa na yeye, unadharauliwa ukiwa na yeye, unatukanwa ukiwa na yeye.
Kwa sababu uliteseka pamoja nami. Kumbe ulivyomkubali Mungu aliishi pamoja na wewe. Kila njia unayoenda Mungu ako pamoja na wewe. Kila shida unayopitia Mungu ako pamoja na wewe. Kumbe anayaona yote, si hata alikuwa haoni, anayaona. Ndio maana nakwambia basi, kwa sababu umevumilia hiyo yote, ninaleta meza ya ufalme nyumbani mwako, naleta na hakuna wa kuzuia, maana waliokuwa wanakutesa wote nimewasoma na nimewajua, nguvu zao nimeziweka mikononi mwangu. Kwa hivyo wewe utafanikiwa na wale wengine nitawaangamiza, wale wa kuzuia, maana nimewasoma wote, nimejua watesi wako, maana roho yako ilikuwa inahuzunika na nilikuwa ndani ya moyo wako, nikasoma maadui zako nami nikawaangamiza, wewe ukainuliwa.
Mungu anakuona, Mungu anakujali. Wacha ukabarikiwe mpaka ushangae, wacha ukainuliwe mpaka ushangae. Kila mahali, nyumbani mwako, kazini mwako, najua Mungu anazungumza na wewe. Huyo Roho wa Mungu akusaidie tu, kila kitu unachotamka akisikie na akakubariki.
Kuandaliwa meza ni kitu cha furaha sana. Unatengenezewa nyumba yako, tengenezewa ndoa yako, tengenezewa watoto wako, unatengenezewa kila kitu, maana Mungu anakuandalia meza.
Nilipoteseka mimi baba yangu, ona nilipoteseka Mungu wangu.
Sio uanguke kwa majaribu, shida.